Cross hajafanikiwa kupiga hata moja, na cross anayopiga mpaka ageuke kwenye mguu wake. Hawezi kupiga cross kuforce katika mguu wa kushoto. Na Shabalala bora angekuwa kaumia au ana hitilafu yoyote. Shabalala ni mzima, yupo katika timu na yupo katika benchi. Uwezi kumweka Mwenda dakika 90 kipindi Shabalala yupo na Fredi. Fredi kumwanzisha kwake ni kudharau mechi. Uwezi kisa umepata namba goli 6 kimataifa ukajua ligi kuu utananilia uta play part vizuri katika mechi zote utakazocheza, hakuna. Ligi yetu ni ngumu.
Wakati huo Jobe yupo, wakati huo Jobe yupo.
Na angalia Jobe alivyoingia. Angalia Jobe alivyoingia. Mwenye tupo ya mtazamaji au msikilizaji, mwenye mtu wa redio unaona.
Uhalisia ndio huo.
Yaani uhalisia ndio huo kocha.
Uhalisia ndio huo.
Wewe unasemaje?
Tunachokwambia kaka, kwa level ya Simba hii sio ya kujaribisha wachezaji. Simba sio ya kutesti wachezaji kwenye mechi ya muhimu. Hii ni mechi ya ligi kuu. Ya nini kutesti wachezaji? Huwezi ukamchezesha Fredi, Jobe yupo nje. Sasa level ambao wachezaji ambao wamewaleta akina Fredi na akina Baleke walioondoka, waliokuja ndio wabovu kuliko walioondoka. Kwa hiyo wanaotuhujumu ni viongozi. Unaona? Wanaotuhujumu ni viongozi, wao sio wachezaji. Unatuletea mchezaji kama Fredi, unamtoa Baleke. Unamtoa nani huyu Mzambia huyu? Mosesphiri. Unatuletea nani? Unatuletea Fred.
Paoma Jobe.
Hana quality, mchezaji hana quality. Na hatumtaki. Simba sio ya kutesti wachezaji. Simba sio ya kutesti wachezaji. Simba ni timu ya CAF bwana. Timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna asiyejua. Lakini sio kuja kuwatesti wachezaji hapa. Sisi tunaumia ni mashabiki kule.
Mjomba, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hii hapa. Kudhalilika tumedhalilika kwa siku ya leo.
Simba anabahatisha.
Lakini vile vile ukae ukijua kwamba wachezaji waliocheza, ukimlaumu la Israel Patrick tushamshuhudia kucheza namba 3 kwa muda mwingi tu.
Simba mbovu. Simba na Pacome, Pacome bora. Simba mbovu.
Ila kikubwa mno wanahitajika viongozi waelewe kwanza dharau haitakiwi.
Simba na Simba mbovu. Simba mbovu.
Simba inaingia jana jioni Morogoro.
Simba mbovu.
Wenzetu wana siku kadhaa hapa.
Watu Manula badilika na Chama.
Wanaingia Morogoro jioni jana bila mazoezi wala nini. Leo wanaingiza timu hapo. Ni kosa kubwa.
Simba anabahatisha.
Viongozi wanadharau, wanatuingiza Simba wanadharau.
Pacome na Chama bora, bora Pacome.
Kwa sababu wachezaji wote waliocheza makosa madogo madogo ambayo yameonekana.
Bora Pacome, Simba mbovu.
Lakini vile vile mchezaji hawezi jana akaingia hapo Morogoro, hapo leo unamuingiza kwenye mechi wakati hata wenzetu wameingia wana siku kadhaa mbele.
Anabahatisha.
Hilo la kwanza. La pili kama la pili, wahitajika wachezaji wajitoe. Wachezaji wajitoe kwa sababu kama wenzetu wanaonekana wajitume. Kwa sababu sisi kweli wana Simba au sio? Viongozi sisi ndio tunaumia. Sisi mashabiki ndio tunaumia.
Ila goli sita alibahatisha.
Mashabiki tunaumia tena sana, sio kidogo.
Tunaumia sisi.
Kwa sababu ukiangalia wachezaji wote ambao waliosajiliwa wanakula mshahara, wanalala kwenye hoteli za maana.
Simba mbovu. Pacome na Simba bora.
Kwa nini unashindwa kujituma?
Pacome na Simba bora.
Ni kwamba kocha kuna wachezaji ambao hawajawaingiza kama Mohamed Hussein alikuwa ni ana nafasi kubwa ya kucheza ambayo ni alikuwa anaweza kumwaga cross akaweza kushinda. Kuna wachezaji ambao wanaweza kucheza, wanaweza kupiga kona kama Kibu Dennis, kuna Fabrice Ngoma, wapo wachezaji kibao ambao wanaweza kupiga vichwa, lakini kuna wachezaji ambao kocha huenda yeye kawaamini kuliko ambao wanaanzaga kikosi cha kwanza. Ushaona? Kwa sisi hatuwezi kumlaumu kocha sababu kocha anataka yeye wachezaji wote wacheze.
Mwenda yupo nje, anakaa ndani. Mwenda kocha professional hawezi kudharau mechi
Viongozi.
Kabisa.
Unasikia?
Huwezi kumweka Mwenda, Shabalala yupo nje.
Simba sio ya kumjaribu mchezaji.
Shabalala yupo nje. Shabalala yupo nje, unamweka Mwenda.
Simba sio ya kujaribisha wachezaji.
Vipindi viwili, mwenye namba yake yupo.
Simba sio
Ngoja, mwenye namba yake yupo. Mwenye namba yake yupo, unamweka mtu sio namba yake. Mwenda namba 2. Mwenda ni namba 2. Yaani Mwenda ni namba 2. Fred huwezi ukamweka, yani Fred tunamuona mbaya kwa sababu alikopo naye ni mbaya zaidi.
unasikia?
Huwezi kumweka kocha, yani kocha tunamlaumu japo na matokeo mabaya tumeyapata. Ila kocha na mapungufu yake na wachezaji alioweka na mapungufu yake. Huwezi kumchezesha mchezaji na sio namba yake kipindi mwenye namba yake yupo nje.
Bwana.
Dakika 90 unamweka mchezaji sio namba yake afu mwenye namba yake yupo nje. Unakuwa hujafanya kitu. Sasa anacheza mtu ambaye mguu wake wa kulia anacheza namba 3. Cross hajafanikiwa kupiga hata moja, na cross anayopiga mpaka ageuke kwenye mguu wake. Hawezi kupiga cross kuforce katika mguu wa kushoto. Na Shabalala bora angekuwa kaumia au ana hitilafu yoyote. Shabalala ni mzima, yupo katika timu na yupo katika benchi. Huwezi kumweka Mwenda dakika 90 kipindi Shabalala yupo na Fredi. Fredi kumwanzisha kwake ni kudharau mechi. Huwezi kisa umepata namba goli 6 kimataifa ukajua ligi kuu utananilia uta play part vizuri katika mechi zote utakazocheza, hakuna.
Wakati huo Jobe yupo, wakati huo Jobe yupo.
Ligi yetu ni ngumu. Na angalia Jobe alivyoingia. Angalia Jobe alivyoingia. Mwenye tupo wewe mtazamaji au msikilizaji mwenyewe mtu wa redio unaona.
Uhalisia ndio huo.
Yaani uhalisia ndio huo kocha.
Uhalisia ndio huo.
Wewe unasemaje?
Tunachokwambia kaka, kwa level ya Simba hii sio ya kujaribisha wachezaji. Simba sio ya kutesti wachezaji kwenye mechi ya muhimu. Hii ni mechi ya ligi kuu. Ya nini kutesti wachezaji? Huwezi ukamchezesha Fred, Jobe yupo nje. Sasa level ambao wachezaji ambao wamewaleta akina Fred na akina Baleke walioondoka, waliokuja ndio wabovu kuliko walioondoka. Kwa hiyo wanaotuhujumu ni viongozi. Unaona? Wanaotuhujumu ni viongozi, wao sio wachezaji. Unatuletea mchezaji kama Fred, unamtoa Baleke. Unamtoa nani huyu Mzambia huyu? Mosesphiri. Unatuletea nani? Unatuletea Fred.
Paoma Jobe.
Hana quality, mchezaji hana quality. Na hatutaki Simba sio ya kutesti wachezaji. Simba sio ya kutesti wachezaji. Simba ni timu ya CAF bwana. Timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna asiyejua. Lakini sio kuja kuwatesti wachezaji hapa. Sisi tunaumia ni mashabiki bro.
Mjomba, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hii hapa. Kudhalilika tumedhalilika kwa siku ya leo.
Simba anabahatisha.
Lakini vile vile ukae ukijua kwamba wachezaji waliocheza, ukimlaumu la Israel Patrick tushamshuhudia kucheza namba 3 kwa muda mwingi tu.
Simba mbovu. Simba na Pacome, Pacome bora. Simba mbovu.
Ila kikubwa mno wanahitajika viongozi waelewe kwanza dharau haitakiwi.
Simba mbovu. Simba mbovu.
Simba inaingia jana jioni Morogoro.
Simba mbovu.
Wenzetu wana siku kadhaa hapa.
Watu Pacome na Chama.
Wanaingia Morogoro jioni jana bila mazoezi wala nini. Leo wanaingiza timu hapo. Ni kosa kubwa.
Simba anabahatisha.
Viongozi wanadharau, wanatuingiza Simba wanadharau.
Pacome na Chama bora, bora Pacome.
Kwa sababu wachezaji wote waliocheza makosa madogo madogo ambayo yameonekana.
Bora Pacome, Simba mbovu.
Lakini vile vile mchezaji hawezi jana akaingia hapo Morogoro, alafu leo unamuingiza kwenye mechi wakati hata wenzetu wameingia wana siku kadhaa mbele.
Wanabahatisha. Alafu Fred aondoke, Fred hatumtaki Fred.
Hilo la kwanza. La pili kama la pili, wahitajika wachezaji wajitoe. Wachezaji wajitoe kwa sababu kama wenzetu wanapoonekana wajitume. Kwa sababu sisi kweli wana Simba au sio? Viongozi sisi ndio tunaumia. Sisi mashabiki ndio tunaumia.
Ila goli Simba alibahatisha.
Mashabiki tunaumia tena sana, sio kidogo.
Tunaumia sisi.
Kwa sababu ukiangalia wachezaji wote ambao waliosajiliwa wanakula mshahara, wanalala kwenye hoteli za maana.
Simba mbovu. Pacome na Simba bora.
Kwa nini unashindwa kujituma?
Pacome na Simba bora.